Ni katika mradi wa maji Butimba, mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 60, na kwa sasa mradi huu kama unavyoona mradi umekamilika na wananchi wa maeneo haya ikiwemo Kishiri, Lwanima, Igoma, Nyamhongolo na Kisesa, ikiwemo Buswelu, na wananchi hawa kwa sasa watapata huduma ya maji safi na salama. Kama mnavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwahakikishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba watapata maji ifikapo mwaka 2024, na ni kweli kabisa mradi huu wa maji wa Butimba umekamilika. Na leo Wasafi Media tumefika katika mradi huu wa Butimba kujionea hali halisi ya mradi huu ambao tumeuona kabisa mradi huu umeshakamilika, na tumeshuhudia wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Mwanza wakipata huduma ya maji safi na salama. Na hapa sasa leo tutazungumza na wataalamu wa maji waweze kutueleza namna ambavyo mradi huu unaenda kuwanufaisha wananchi wa mkoa wa Mwanza. Kutoka katika mradi huu wa maji Butimba, jina langu naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Kipindi cha miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo mengi yamefanyika, na hasa kwa sisi ambao tunatoa huduma za jamii ikiwemo maji na masuala ya usafi wa mazingira. Katika jiji la Mwanza pekee kazi kubwa imefanyika, hasa baada ya kukamilisha mradi wa maji wa Butimba ambao sasa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 48 kwa siku. Mradi huu umekuwa ni wa mafanikio makubwa sana katika jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Kwa maana jiji la Mwanza, ukizungumzia jiji la Mwanza, mradi huu umeweza kusaidia maeneo mengi hasa ambayo awali yalikuwa yanapata maji kidogo ama kwa mgao, na wakati mwingine migao ilikuwa ni mikali, lakini kwa sasa kuna sehemu kubwa maji yameanza kutoka kwa uwiano mzuri na wananchi wameanza kunufaika, na kama wenyewe mtakavyowasikia wanazungumzia manufaa ya mradi huu na manufaa ya serikali ya awamu ya sita baada ya utekelezaji wa mradi huu wa Butimba. Tunazungumzia pia kwenye wilaya ya Ilemela kwamba pamoja na kwamba mradi huu uko katika halmashauri ya jiji la Mwanza kwa maana ya wilaya ya Nyamagana, lakini maji ambayo mwanzo yalikuwa yanapelekwa yanagawanywa kote katika halmashauri hizi mbili, lakini sasa yale maji ambayo yalikuwa yanazalishwa na mtambo wetu wa zamani wa Capri Point yameelekezwa katika wilaya ya Ilemela, na kule sasa maeneo ambayo kwa mfano awali yalikuwa hayapati maji kama kule Buswelu, sasa hivi maji yanapatikana. Katika kipindi hiki tumeshuhudia pia kazi nyingine kubwa za usambazaji wa maji. Ikumbuke kwamba Mwanza ni mji pia wa zamani kidogo, kwa hiyo hata mifumo ya maji ni ya zamani, na hii mifumo haikuzingatia kukua kwa jiji hili. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yalikuwa na mabomba madogo ikilinganishwa na wingi wa watu au mahitaji na matumizi kwa viwandani. Kwa hiyo tumekuwa tunatekeleza pia mradi wa usambazaji wa maji, na mradi huu umefikia sasa zaidi ya asilimia 85, na tumekwenda kuongeza mfumo wa maji katika maeneo ambayo awali yalikuwa na mabomba ambayo ni madogo yasiyokuwa yanakidhi mahitaji, lakini katika maeneo mengine ambayo hayakuwa pia na mfumo rasmi wa usambazaji wa maji. Na kwa namna hiyo sasa tumeanza sasa kutoa huduma, na tulivyoamua sisi ni kwamba kila tulivyokuwa tunalaza mabomba hayo ambayo yana urefu wa kilomita 68, basi kila tunavyokuwa tunalaza pia tulikuwa tunafungulia maji ili kuhakikisha kwamba hatusubiri tumalize kwanza mradi, alimradi wananchi waanze kupata huduma na kupata ahueni na kunufaika na maji ambayo yanazalishwa sasa. Chanzo cha zamani cha Capri Point ambacho bado tunaendelea kukitumia sasa kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90 kwa siku. Ukiongeza na chanzo kipya hiki cha Butimba ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 48 kwa siku, sasa hivi tunazalisha lita milioni 138. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna ongezeko, lakini mahitaji ya wananchi katika eneo hili ambalo tunatoa huduma ni lita milioni 172. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya na serikali ipo mbioni kupitia Wizara ya Maji, kuna miradi kadha wa kadha inaendelea, lakini vile vile Napenda kusema tu kwamba hivi karibuni tunatarajia kusaini mkataba mwingine mkubwa wa kuweza kupanua na kukarabati chanzo chetu cha maji cha Capri Point na kuongeza uzalishaji pale kiasi cha lita milioni 54 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia hapo tunakwenda sasa kuongeza tena uzalishaji, ndugu wananchi, na mwisho wa siku zote hizi yote haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, na upanuzi wa chanzo hiki unatokana na fedha za serikali, yani fedha kutoka hazina, fedha ambayo imetolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya wananchi anaowapenda wa jiji la Mwanza.
Ahadi ya Mheshimiwa Rais kwa wakazi ya mama kama ambavyo nimesema imetimia, na si tu kwa maji, si tu kwa maji lakini pia kwa maji safi na bora, kwa maana ya kwamba chujio letu kwenye chanzo hiki cha Butimba ni chujio ambalo linatengeneza maji ya kunywa, ingekuwa wazungu tunasema drinking water, kwa maana ya kwamba maji yanayotoka katika kituo chetu hiki cha Butimba ni maji ambayo yamepitia prosesi zote kama ambavyo maji ya chupa yanazopitia. Na umeona pale maji yanavyoingia kutoka kwenye intake yetu ambapo iko mita kama 50 hivi kutoka hapa, yanaingia kwenye sehemu tunasema ni sehemu ya casket aeration, sehemu ambapo maji yanapeperushwa ili kuweza oxygen kuweza kuingia kwenye maji kama hatua ya kwanza kabisa ya tiba ya maji.
Frida Charles Musa Kienze, natokea mtaa wa Kishiri A, Ihushi, naishi ubalozi wa Kwaselina. Mimi tangu sasa na zamani, changamoto ya maji toka mwezi wa 10 hapana tena. Tunapata maji kwa wakati, hata kama yakikatika leo, kesho yanatoka, na ni mengi na ni masafi, ni mazuri, yanafaa kwa kutumika kwa matumizi ya kunywa na kupikia pamoja na kuoga. Kwa matumizi, yani tuseme kwa ujumla, kwa matumizi ya nyumbani yanafaa.
Maria Protas Agostino, mkazi wa Mwanza, kaa Kishiri, mtaa wa Maengela. Sasa hivi maji yanatoka bora kuliko kama zamani. Maji sasa hivi tunapata kwa wingi. Maji yanaweza katoka kwa kila siku, yakakata hata kwa wiki mara moja. Tunashukuru sana kwa sasa, tunamshukuru Mama Samia. Sasa hivi maji tunapata kwa wingi.
Kwa jina naitwa Jacqueline Malaki William, natokea Igoma, mtaa wa Mwembeni.
Okay. Hali upatikanaji wa maji kwa sasa hivi kwa Igoma hali ipoje sasa hivi?
Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa hivi ni angalau kuliko hata mwaka jana au mwaka juzi. Maana zamani tulikuwa tunatolewa maji mara moja kwa wiki, sasa hivi maji yanapatikana kila siku. Ina maana hata kama akikatika ni siku mbili moja yanarudi. Tunahangaika sana, maana tunaomba ni maji, tunapata labda hata visimani maji yameadimika sana. Naona tunaenda kununua hata kwa bei kubwa, maji hayatoki hata wiki mbili.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.